Al Hilal huu ni msimu wao wa 13 mfululizo wanacheza hatua ya makundi. Kwanza tutambue ni rekodi ambayo sio Al Ahly ya Misri wala sio Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wanayo. Hawa ndio timu pekee ambao miaka 13 consecutive wamefika hatua ya makundi. Kwanza lazima tu appreciate kwamba ni watu ambao wako vizuri, wana klasi hiyo. Ingawa kwenye form sasa hivi hawakuwa vema. Mpira ni mechi ya uwanjani, wote tumetazama. Tumefanya makosa kadhaa ambao wametuadhibu. Sisi tunazungumzia nafasi ambayo beki alishindwa kufanya mawasiliano mazuri na kipa kati ya kuosha au kumwachia kipa. Kuna makosa mengi ambayo sisi kama midfielder zetu zilikuwa zinashindwa kufidi winga vizuri. Plan ya mwalimu ilikuwa tukimbiza kwenye winga wakati Mayele anajiposition. Mipira mingi tulikuwa tunaiganya kwenye winga zetu kwa ameshatusoma. Wakati ule mwambao mmoja Kidali anasimama na Mayele, mabeki wakati wanasogea pembeni kuwasaidia mabeki wao pembeni ili zile winga zetu Morrison pamoja na Moloko kipindi cha kwanza wasipate mpira. Lakini tukirudi kwenye kile nilichokisema awali, sio kila mechi lazima tupate matokeo ndani ya uwanja. Hatujapoteza mechi, lakini we have to appreciate effort kubwa ambayo mashabiki wa Yanga wameifanya. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 21 nimefuatilia mechi za kimataifa za Bongo tangu 2001. This is the first time nashuhudia timu ya Kitanzania, in particular Yanga, mashabiki dakika 95, 9 na 5 za nyongeza wanashangilia. Ni hatua moja ya kusogea mbele. Tunazungumzia ni miezi 12 tu iliyopita hapa Yanga alipigwa home and away, si ndio? Dhidi ya timu ya Rivers United ya Nigeria ambayo haina historia kubwa. Lakini leo hii hapa, pamoja na kwamba wangeweza kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini wachezaji wao wanadaiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki kwenye nafasi yao wameweza kudeliver. Mwishoni mwa siku lazima tukubaliane na ukweli. Profesa Nabi amezidiwa mahali na mtaalamu Ibenge. Ibenge hii timu amechukua hana hata wiki 5 tangu amechukua, lakini amefanya homework yake vizuri. Hiyo lazima tuwe wazi. Kipindi cha kwanza wote walirudi nyuma na kukava. Kama kawaida yetu, kipindi cha pili tumefunguka, tumewatia pressure, tukacapitalize ile chance moja, Mayele akafanya kile ambacho mara zote tumekuwa tukimtuma aweze kufanya. Lakini baada ya pale nini tumeshindwa kudeliver more. Mtu kama Aziz Ki leo hakuwa kwenye game. Yes, ni mchezaji kipenzi ambaye ametikisa bara zima la Afrika wakati wa usajili wake mwezi wa 7, lakini kwenye mechi ya leo alishindwa kudeliver. Imani yangu light kama Profesa Nabi angeweza mapema kipindi cha pili akampumzisha Aziz Ki, then aingie Sure Boy, Faisal asogee mbele acheze nyuma ya Mayele, alafu Sure Boy aje acheze hapa katikati. Baada ya kutumia nguvu nyingi kupiga mipira mirefu, tucheze tic tac tic tac, pasi fupi fupi. Mimi nilikuwa naamini kwamba tulikuwa tuna nafasi nzuri kabisa ya kuweza kucapitalize na kupata matokeo, lakini at the end of the day hizi ni mechi za home and away, bado tuna dakika 90. Nitakuwa mnafiki nikisema kwamba tunaenda kupata matokeo kule. Hapana. Kama leo wachezaji wamecheza kwa asilimia 90, kule inabidi Omdurman Stadium wakacheza kwa asilimia 101, kwa sababu pressure ni kubwa kuanzia kwa mashabiki, sidhani kama itawatisha, lakini hata morale boost ya hawa Waarabu pia itawasaidia. Bahati tuliokuwa nayo hawa jamaa bado hawajasettle, ndio maana hata maandalizi yao wamezurura Kongo, wameenda kuweka kambi sijui Eritrea na nini, bado hawajasettle. So imani yangu hata hizi siku 6 kuelekea mechi ya marudiano hazitakuwa enough kwao. Kongole kwa TFF kuwapatia Yanga nafasi kuondoa hii game iliyokuwa katikati ya wiki, Yanga wajiandae. So Mwalimu Nabi yeye ni mtaalamu, anajua vyema zaidi. Imani yangu ni kuwa kule Sudani, nilikuwa naongea hapa na Mr. Fiv, meneja wa timu ya Al Hilal Omdurman. Nikawa nataniana naye, lakini najua ana speak sense. Kule najua ataenda kufunguka kwa dakika almost 80 na zaidi wataenda kufunguka. Yes, we should play calm, tuanze kama na center back watatu, tuachie wacheze mpira. Mwisho siku kama tukiamua kucapitalize, tukawa hit on the counter, tunaweza tukapata kitu. Imani yangu hawana ubunifu mkubwa kwenye attacking, ndio maana goli lao pekee limetokana na makosa yetu. At the end of the day, sio kila mechi ambayo mashabiki amini wachezaji watashinda. Mechi ya leo wameshinda mashabiki. Mashabiki wa Yanga mmejitokeza kwa wingi, dakika 95 mmeshangilia, na nyie pia leo mmekuwa MVP. So at the end of the day, maisha lazima yaendelee.
Thanks a lot, bro.
Thank you.
Yani yako pale pale, yani kawaida lazima tunatoboa kwenye makundi, hatuogopi chochote, hatuogopi yale yale. Hawa Waarabu koko hatuogopi chochote. Mpira goli mbili, marefu ni wale wale, ni kawaida kwa mpira kisoka.
Mashabiki wa Yanga kabla ya mchezo walisema leo watapata ushindi tena zaidi ya goli 3. Baada ya mechi mmebadilisha tena, mnasema kwamba mtaenda kushinda ugenini. Umeshindwa kumfunga nyumbani kwako, utamweza nyumbani kwake?
Kutokana sisi wote ni wakubwa, yeye amechukua ubingwa kwao na sisi tumechukua ubingwa kwao kwetu. Kwa hiyo tumekutana wakubwa, sare ni kawaida. Hata msimu ulioisha Barcelona alifungwa 68 3-0, matokeo yake alivyoenda nyumbani kwao wakapigwa 4-0 bila kukosea Uingereza. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. PSG au nimesahau kidogo. Hiyo kimpira ipo. Unaweza kutoa saa nyumbani. Kule nyumbani tukawasha moto, tukawapiga hata 1-0 au sare 2-2. Hii kimpira ipo. Yaani hiyo ni kawaida sana kimpira. Hatutegemei kwamba eti kwa kuwa mashabiki wachezaji wamesajiliwa kwa hela nyingi. Sisi washabiki tunaongeza hamasa, lakini mpira anayejua anajua. Atacheza mpira wa kiufundi, tutatoboa. Mwarabu mweusi lazima afe. Kama yeye kapita kuja kucheza na Yanga kwa goli la ugenini, na sisi tunapita kwenye makundi kwa goli la ugenini. Sisi Yanga hatuna wasiwasi kwa hilo.
Hivi unadhani Simba inaweza ikapoteza alama hapa katika uwanja wa nyumbani, ukizungumzia Simba kimataifa?
Simba sasa hivi sijajua, kwa sababu Simba ile iliyopita walikuwa wapotezi mchezo kwa sababu walikutana wachezaji wengi kwa ndani ya miaka 4 walikuwa wanaelewana. Ila Simba kutoka sasa hivi wachezaji wamekutana hivi, hatuwezi kusema moja kwa moja hapa hawezi kupoteza. Yaani tutaangalia jinsi wanavyokuwa, kwa sababu kupoteza ni kawaida. Wale waliokutana nao wazuri. Na hivyo yani inawezekana akashinda au akapoteza, yani ni kawaida kimpira. Yani mpira kama hujui ni hujui tu, kama unajua unajua, haijui kama ni nyumbani au wapi. Yani mpira anayejua anajua. Yani hata kama aje Barcelona hapa acheze na Yanga, kwamba hata tukifungwa sio kwamba eti tuko na mashabiki tumefungwa ndio tulaumiane. Sare ni kawaida.
Kauli ya Mandonga ilikuwa inasema hivi, ukinipiga ni kama nimekupiga, nikikupiga ni kama nimekupiga. Kwa hiyo Yanga ni ile kauli mmeibeba, sio?
Mandonga kutokana yeye anatengeneza mapambano ili apate hela, kwa sababu yeye akiongea akiwa legelege watu hawatampa mapambano. Yaani Mandonga kupigwa anaona safi, kwa sababu anajua mpunga umeenda. Hata apigwe raundi ya tatu, ile ni mchezo wa ngumi, ni fedha. Yeye hawezi kukubali apasuke afu aumie. Kwa hiyo Mandonga lazima aongee vile, anatetea kazi yake, siku nyingine aitwe kwenye mapambano. Hii Yanga Afrika, Yanga inajua blaza. Yanga hajafungwa mechi 42 kwenye ligi la Tanzania. Yanga tunaongoza duniani watu wa 7, tumemshusha AC Chelsea. Hakuna mbwa yote Afrika hii kuanzia Mwarabu hadi Al Ahly. Sisi tuna mechi 42. Hamna anayetufikia Afrika yote hii. Hata huyu Mwarabu mweusi, Mwarabu mweupe si nani, lakini sisi ndo machemeni kwenye ligi hii la Afrika, kwamba sisi tumecheza mechi 48, hatujapoteza mechi yoyote, na kidunia tuko wa 7, yani kidunia, sio Afrika. Afrika hamna yetu weza sababu sisi tumecheza mechi nyingi kwenye Afrika, hamna aliyofikia kama sisi.
Hebu tumalize na swali hili. Hivi kwa mfano Yanga kesho au wiki ijayo wakacheza na Arsenal ya Ulaya, hivi matokeo yanaweza kaishaje?
Matokeo ndio kama hivyo, anayejua anajua, anayekosa kwa sababu mpira ni mchezo kama hivyo, huko goli huko goli, anayeshinda ameshinda. Lakini Yanga sio kiresilesi, hawawezi kutufunga hata eti 5 6 kwa kuwa Arsenal. Arsenal vile vile anaweza kufa hapa kutokana na wachezaji wa Yanga. Sisi hatuna wasiwasi kwa hilo, Yanga ni mzuri, bado tunapambana, hatuna shida kwa hilo.
Lakini Aziz Ki nani, Tuisila amepauka sana.
Hata sila kutokana alivyokuwa anamchezesha Mwenye Hela tofauti na mechi ya pili. Mwenye.